Takriban ya shilingi milioni 4 zilizopotea kwenye jumuiya ya pikipiki na bajaji Zanzibar ambayo inafahamika kwa jina la BRAZ, ambapo viongozi wanne wamehutumiwa na upotovu huo ambao ulipelekea kusimamishwa viongozi ili kupisha uchunguzi dhidi yao. Kutokana na upotovu huo, jumuiya hiyo imeamua kuitisha mkutano mkuu wa dharura kwa lengo la kujadiliana na wanachama na kutoa ripoti juu ya hatma ya viongozi hao. Kaimu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya BRAZ Jamal Hamad Ali amesema katiba inasema mkutano mkuu wa dharura unaweza kuitishwa wakati wowote iwapo kamati tendaji itaona kuna haja ya kufanya hivyo au ikitokea asilimia 11 ya wanachama wataomba ifanyike kama anavyoeleza.
Tumewaita kwa ajili ya kuja kuzungumza na nyinyi. Lengo ni kuhusiana na mkutano mkuu wa dharura ambao tunategemea kufanya siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Gymkhana. Lengo la mkutano mkuu ni kuja kuwasomea wanachama ripoti ya kamati tendaji kuhusiana na ile shutuma za viongozi wanne ambao wanashutumiwa kwa upotevu wa fedha za jumuiya BRAZ. Kwa hiyo ni kwamba lengo la mkutano huo ni kuja kuwasomea ripoti na kutaka maamuzi ya mkutano mkuu ili kuja kupata maamuzi ya kwamba ama kuwarejesha katika nafasi zao au kuwaondoa zaidi katika nafasi zao kuelekea uchaguzi mkuu ambao tunategemea tutaufanya hapo baadaye. Yote haya yametokana kutokana na kwamba na katiba yetu ambayo inazungumzia kwamba mkutano mkuu wa dharura unaweza kufanya wakati wote endapo kwamba kamati tendaji itaona kuna umuhimu wa kufanya haya, ikiwa kwamba au asilimia 11 ya wanachama ambao wataomba kufanyika kwa mkutano huu. Kwa hiyo ni kwamba tunawaomba wanachama wote wahudhurie kwa wingi ili kuja kushiriki katika maamuzi ambayo wataamua wao wenyewe kutokana na hizo shutuma ambazo zinawashutumu hao viongozi, tuhuma ambazo zinawatuhumu hao viongozi wanne wa jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati tendaji ambayo imefanyia kazi ni kwamba au viongozi wanne wanatuhumiwa kwa upotevu wa fedha milioni 46 ambazo zimepotea katika akaunti ya BRAZ. Kweli kwamba kulikuwa kuna ucheleweshaji wa hiyo ripoti ya kufikisha kwa ripoti ya kamati tendaji ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna kidogo kuna sitofahamu kati ya kwetu sisi na bodi, kwa sababu bodi ilizungumza kwamba ni lazima wao wakutane kwanza wazungumze, wakisha kuzungumza ndio watatuita sisi kwa ajili ya kutuamuru kwamba tufanye mkutano mkuu. Lakini sisi kama kamati tendaji ilikuwa tayari tumeshapanga na mkutano tayari tushapanga mpaka siku na tarehe na tumeshawatangazia wanachama, lakini baada ya kupata ripoti, baada ya kupata simu kutoka kwa mrajisi kwamba tunaomba kwamba huo mkutano kwanza usimame mpaka atakapokutaarifu bodi, akishakukaa kuzungumza, tukishakutaarifiwa tuufanye. Kwa hiyo hii chelewa chelewa yote ya wanachama ni kutokana na kwamba tulikuwa tumo katika kuheshimu na kusapoti maamuzi ya Mheshimiwa Mrajisi. Ni na sheria zetu kwenye swala hili la kwamba endapo kiongozi au mwanachama anatuhumiwa kwa swala hilo, ni kwamba kwanza linatakiwa tufike katika mkutano mkuu, tuitishe mkutano mkuu wa dharura ambao tutakuja kuzungumza ile ripoti. Tukisha kuzungumza ile ripoti, kwa hiyo hapo tutasikiliza maamuzi ya wanachama. Wanachama wanasemaje, ama wamesamehe au wanataka tuendelee na masuala gani? Kwa hiyo ni kwamba yote kwa yote inatokana na maamuzi, yote yanatokana na mkutano mkuu. Wanachama wenyewe ndio wenye maamuzi. Sisi kama kamati tendaji, mamlaka tulionayo ni kumsimamisha yule mtu kwanza, wanachama wake, baadaye ndio tuitishe mkutano mkuu. Tukimaliza kuitisha mkutano mkuu, mkutano mkuu ndio unatoa maamuzi ya hayo ambayo wapi tuendelee na kipi tukifanye. Hakika kwa sababu hayo ya kuhusika naona, kwa sababu wao ndio viongozi waliokuwa ni viongozi wakuu. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja ni kwamba siwezi kusema kwamba wanahusika moja kwa moja, lakini sisi tunavyojua kwamba ndani ya akaunti ya jumuiya ya bodaboda mapato ya shilingi milioni 46 hayaonekani. Kwa hiyo sasa hatujui sisi matumizi yake. Naona na tulishawahi kuwaita kwa ajili ya kutaka kuzungumza nao lakini ilishindikana. Kwa hiyo ni kwamba tunasubiri mkutano mkuu, ukimaliza mkutano mkuu, maamuzi ya mkutano mkuu ndio tutajua kipi kinachoendelea. Lakini kwa sasa hivi bado ni watuhumiwa tu. Kwa hivyo tano itakuwa ni saa 4 za saa 3:30 za asubuhi tutaanza start kabisa ni mkutano mkuu. Lakini wanachama wote wanatakiwa wafike pale saa 3 kamili kwa ajili ya maandalizi ya huo mkutano.
Ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 5 2023 katika ukumbi wa Gymkhana.